Right. Jerry Kwantenga. Jerry Kwartenga ndiye jamaa aliyestarin hapa barishika basi kwenye horror cinema. Utakuja kupata hapa barishika basi watu kama vile kina Maurice Nasha. Asante sana kina Maurice Nasha. Ni kwa design moja maridadi tena zaidi, ndugu brother, wapenzi watazamaji, huku bishi tukiandamana na ma-introduction. Julia Morgan akaweza hapo barishika basi kuhusika kwenye horror cinema basi kwa jina Valentina. Asante sana. Utakuja kumpata hapa barishika basi Fernando Goral, utakuja kumpata kwa jina la Javier Pozi kibisha. Fernando Goral utampata kwa jina la Javier. Fernando Garela, asante sana Fernando Garela, utampata basi kwa jina Anthony Levina. Ina maana bishi mtazamaji, ni kwenye ruti hapa barishika basi za ma introduction na introduction ya sinema. Hali kadhalika bishi utakuja kupata manzi kwa jina Marina Kinski. Marina Kinski, jina la sinema basi ni Cheina. Asante sana. Ina maana ni kwenye mwanzo mwanzo wa sinema huku bishi tukiandamana na ma introduction yenyewe. Frank Lina utakuja kumpata hapa basi kwenye horror cinema. Frank Lina aliweza basi kuhusika kwenye picha The Glorious Seven Reloaded. Asante sana. The Glorious Seven Reloaded ndilo title kamili la horror cinema. Na ndugu brother mpenzi mtazamaji, ikiwa hapa bishi ni kwenye mwanzo mwanzo wa sinema, tunakuingilia hapa barashika basi ukipenda zaidi upande wa magharibi mwa kusini hapa bishi ukipenda zaidi hapa barashika basi upande wa magharibi mwa kusini mwa dunia, endapo tunakuja kupata hapa barashika basi kikosi fulani basi cha wafungwa. Hawa ni wafungwa, hii ni kama jeshi ya wafungwa. Leleyai. Unaona, hawa ni mahabusu mtazamaji, na wamekuja hapa barashika basi kuletwa kwa Kwale. Mwanzo wamepatikana hapa barashika basi na hatia tofauti tofauti, kwa hivyo wakahukumiwa kifungo na kazi ngumu. Kwa hivyo sasa hapa barashika basi wako wanatumikia kifungo chao, na hapa barashika basi wanafanyishwa kazi zaidi pale kwa Kwale. Na kuna wanapolisi wawili mtazamaji, na ambao basi wameweza kuletwa wale nyeusi kuweza kulinda wale mahabusu wote. Unaona? Kuna wanapolisi wawili wamewekwa hapa wa kulinda wale mahabusu wote. Lakini punde si punde kulichomoka mama fulani ananyonyesha. Hayae, wololo yaye, pahali na ambapo kuna mahabusu. Wewe mbona unakuja hapa ukinyonyesha nyonyesha? Mama akadai ati ako na maziwa mingi, sasa anataka hapa basi kuwanyonyesha wale masuja. He, masuja wakashindwa. Ati unasema kitu gani? Yaani sisi ni wanaume unasema ati unataka kutunyonyesha, kwani wewe ni nani? Pigwa risasi kumalizwa. Huyu mama hajakuja kuwanyonyesha, hapana, amekuja kuwamaliza. Akawapiga marisasi akawamaliza. Mwanzo hapa barishika basi ni kufahamisha tu kinaga ubaga, ndugu brother mpenzi mtazamaji, wamekuja kuokoa jamaa fulani kwa jina la Javier. Javier mwenyewe ndiye huyo. Wenye wamekuingilia ni kikosi chake Javier, wakiongozwa hapa barishika basi na mama Senere kama vile akina Alvareza, watu kama vile hapa barishika basi akina Isabela, watu kama vile akina Rosario. Asante sana walikuingilia. Sasa mtazamaji, wamekuingilia rasmi hizi mwanzo, wanataka kumwokoa hapa barishika basi Javier. Kwanza ndiye huyo sasa Alvareza, Alvareza, Alvareza hapa bishi ni masenere wake hapa barishika basi kipenda zaidi huyu Javier washalala. Unaona ni mamuruki wake huyu Javier, na kwa hivyo walikuja na kisha timu hapa barishika. Unaona mama alikuwaga amebeba doli, anasema ati ako na maziwa mingi anataka kunyonyesha watu wazima. Ololo yai. Hebu imagine mtu anakuambia ati anataka kukunyonyesha ati juu maziwa imekuwa mingi. Haya, kisha timu sasa ni kukata minyororo na ambazo hapa barishika basi Javier alikuwaga amefungwa nazo. Mwanzo unasikia Javier mwenyewe, yeye mwenyewe alikuwaga mahabusu. Unaona? Alikuwaga mfungwa na kwa hivyo walikuja na kisha timu hapa barishika basi wakakata zile minyororo. Mwanzo wamekuja hapa kumwokoa Javier. Asante sana. Javier akaokolewa. Kilichokuwaga kimefanya hapa barishika basi Javier kukamatwa ni ati kwamba na kwati huyu mtu ako na nia hapa barishika basi ya kugeuza serikali zaidi serikali ya Nicaragua. Wolele yai. Sasa wafungwa wakaona haya we wasei masoja wameuawa na tumewachiwa kitu ya kukata minyororo hapa wa mudhee. Basi hivyo ndivyo Mungu anakujaga, hivyo ndivyo Mungu anakujaga. Wote wakajikata minyororo, wakachukua truck la wale masoja na kisha timu hapa barishika basi wakatamburuka.
Mtazamaji, wakati tuna ambapo hapa barashika basi Javi aliweza kuokolewa, alidai hapa barashika basi wataweza kuelekea moja kwa moja hadi upande wa magharibi, kwani kuna nini? Lakini mtazamaji, hebu sasa mimi nikupeleke magharibi kabla ya Javi afike. Unaona? Kabla ya Javi afike magharibi, hebu mimi nikupeleke upande wa magharibi. Tunakuja kupata tajiri fulani Modhena ambaye hapa barashika basi ni multi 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 billionaire. Venye unasikiaga kuna kuwaga na milionea, sasa huyu mudhee ni bilionea juu yeye pesa zake zikajaribu kuhesabiwa, mtazamaji, pengine zipatiwe watu wa Uganda, watu wote, kila mtu aambiwe ahesabu hizo pesa mpaka wakati atakufa, raia wote wa Uganda waishi kuhesabu pesa zake. Huyu hapa barashika basi Mudhee, jina lake kama yani jina lake la sinema ni Antonio Levina. Anthony, yani Anthony Levin ni mtu na ambaye ako na pesa mingi zaidi huyu mudhee. Mtazamaji, nimekuambia pesa zake zikawahi jaribu kuhesabiwa, pengine waende upande wa Uganda, waambie raia wote wa nchi ya Uganda waanze kuhesabu zile pesa mpaka ile siku atakufa. Na ajabu ni kuwa wakikufa hawatakuwa wamemaliza kuhesabu pesa zake huyu Anthony Levin. Mwanzo unasikia this guy is a multi multi billionaire.
Is going to belong to her.
Ala, amepita kiwango ya kuitwa bilionea, akapita kiwango ya kuitwa kolionea, akapita kiwango ya kuitwa dilionea, sasa anaitagwa dabilionea juu ya zile pesa na ambazo ako nazo. Unaona? Juu ya zile pesa na ambazo hapa barishika basi yule mzee ako nazo, ndio kisa na maana hapa barishika basi unapata ni tajiri zaidi. Lakini licha na kuwa hapa barishika basi ni tajiri, ewa mtazamaji, panapo matajiri hapakosi warembo. Asante sana. Panapo watajiri, matajiri yani hapakosi wanawake warembo. Hapa mtazamaji, basi kuna manzi kwa jina Valentina.
Please.
Valentina ni bibi yake huyu hapa barishika basi Anthony Levin. Lakini mtazamaji, kumbe huyu hapa barishika basi Valentina hakuoleagwa na Anthony Levin kwa hiari yake. Anthony Levin alimuonaga hapa barishika basi Valentina akamnoki na akakuba, yani akaamua hapa barishika basi kumuoa huyu manzi wetu Valentina. Sasa Valentina anakaga hapa barishika basi kama mtu na ambaye aliigizaga baridi. Oh yeah, anakaga kama gari na ambayo iliweza kuigiza baridi. Sasa akimbusu anakumbuka venye huyu mzee kwanza huwaga anamrepa. Ni bibi yake lakini huwaga anamrepa. Wololo yai. Ni bibie lakini huwaga anamrepa bibi yake. Very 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 dangerous. Mtazamaji, ukawa isikia mtu anarepu bibi yake ujue hiyo ni kemoda. Huyo ni kemoda ya kikweli. Sasa huyu mama hanaga furaha kuporia hapa barishika basi kwake huyu Anthony Levin. Licha na kuwa Anthony Levin yeye mwenyewe ni tajiri kupindukia. Mtazamaji, nimekufahamisha hapa barishika basi Anthony Levin manze ni tajiri, tajiri wa matajiri juu ya matajiri, beri ya matajiri. Hata hivyo alikuja na kisha timu hapa barishika basi akamfahamisha bibi yake kwamba na kweti ataweza kuchomoka, ameenda kufanya biashara na atarudi baada ya siku 14, na kwa hivyo mama aweze kubehave kama bibi ya mtu. Unaona? Abehave kama bibi ya mtu. Alright. Na kisha timu sasa mtazamaji akaweza kutamburuka hapa barishika basi ukipenda zaidi yule Anthony Levin. Anthony Levin basi akaweza kuchomoka. Wolele yai. Unaona? Anthony Levin akaweza kuchomoka. Lakini wakati tunaambapo hapa barishika basi Anthony Levin aliweza kuchomoka stara kama hiyo, ndio hawa sasa na wakina Javia. Wololo yai, akina Javia wenyewe ndio hawa. Washalala. Javia wenyewe ndio namba wasi sasa wanakuingilia mtazamaji stara kama hiyo. Na ajabu ni kuwa wanakuingilia kwa territory zake Anthony Levin. Kwa nini? Wanamtaka yule manzi kwa jina Valentina. Sasa watamtakaje Valentina na Valentina mwenyewe ni bibi yake Anthony Levin? Lakini mtazamaji sikiza. Kabla Valentina aolewe hapa basi na Anthony Levin, alikuwega mpenzi wake huyu Javia. Wakati na ambapo Javia alikamatwa akawekwa gerezani, Anthony Levin akamchukua Valentina na akamuoa cha nguvu. Unaona? Akamuoa cha nguvu. Sasa Javia amechomoka hapa basi amehepa gerezani, kwa hivyo sasa amekuja kumchukua, yani kumuokoa mpenzi wake. Amekuja kuokoa hapa basi mpenzi wake. Na wako hapa basi na manze kwa jina la Isabela. Ala, wameandamana hapa basi na manze kwa jina Isabela. Rrrr, kuna watu kama vile kina Alvarez. Alvarez wa Kwaras Nyewezi, washalala. Alvarez wako area zenyewe hizi shesha.
Aisha, hawa na wao ni magaidi wake hapa barishika basi Anthony Levin. Lakini punde si punde walianzwa na akina hapa barishika basi Alvarez. Waliwaanza shasha. Wanamtaka Valentina. Wanamtaka yule manze kwa jina Valentina. Mtatupatia manzi wa mdozi wetu. Mtatupatia hapa barishika basi manzi wa mdozi wetu. Kama kuna kitu mtatupatia waseia ni manzi wa mdozi wetu, na sisi hatucheki na nyinyi. Tunataka manzi wake Javier. Tunamtaka manzi wake Javier. Tunamtaka manzi wake Javier. Isabella piga huyo risasi kumaliza. Walala yai. Valentina ako upande wa ndani bado ni kuomba anaomba. Anasikia mlio wa marisasi hapa barishika basi yako ndani ya kanisa, yeye ni kuomba anaomba. Hebu imagine huyu Anthony Levin ni kimoda. Yaani kwake kwa compound yake kuko mpaka na kanisa. Unaona mtazamaji venye matajiri wanakuwa na uwiano. Yaani kwake kwa compound amejenga akajenga mpaka kanisa. Na washirika wa lile kanisa ni yeye na bibi yake. Sasa utashindwa kati yake na bibi yake nani anahubiriaga mwingine na ni nani anachukuaga sadaka? Ashalala. Ala, hata hivyo wanamtaka hapa basi manzi wetu Valentina. Wanamtaka Valentina. Wanamtaka yule manzi kwa jina la Valentina. Mwanzo Valentina alikuwaga mpenzi wake hapa barishika basi huyu Javier, kabla Javier akamatwa na kisha timu hapa barishika basi kuwekwa ndani. Lakini mtazamaji, kumbe hapa barishika basi kuna gaidi kwa jina Ernesto Sanchez. Ernesto Sanchez. Ernesto Sanchez ni gaidi wake Anthony Levin. Kwanza huyo pigo marisasi kumalizwa. Ernesto Sanchez ni gaidi wake Anthony Levin. Lakini mtazamaji, yule gaidi alifaulu kuhepa. Yule gaidi hapa basi aliweza kufaulu kuhepa. Naye Javier, mtanipatia manzi wangu. Kama kuna kitu mtafanya ni kunipatia manzi wangu. Ndipo jamaa wetu Javier aliweza kufahamishwa kwamba na kuti hapa basi kuna manzi namba hapa, yani kuna jamaa namba basi ameweza kuhepa. Kuna jamaa ameweza kuhepa. Jamaa alienda akachukua cover, anajua hapo hawezi akapigwa risasi, akamwambia wachaneni na yeye. Bahati yake basi ameweza kujificha, ameweza kumanuva. Naye manzi wetu Isabella alikuja akapata hapa basi moja kati ya magaidi na babasi wa Kwale zenye hizi alikuwaga anakulia mundu. Unaona? Moja kati ya magaidi na babasi wa Kwale zenye hizi alikuwaga anakulia mundu. Pigwa risasi akamuua. Lakini manzi wetu akafanya makosa, akakosa kupiga yule manzi hapa basi risasi. Mwanzi na ambaye alikuwa amekuja kuagushiana toa toa. Sasa yule manzi alichomoka na bunduki, maskini wa Mungu Isabella, pigwa risasi ya matumbo. Oyeyai. Alipigwa risasi kuchomoka upande wa Rovasha. Manzi ikatokea kwa matumbo zake. Oyeyai. Ndio maana mtazamaji unasikiaga kuna pahali wanajeshi wanatumagwa vita, wanaenda wanafagilia mpaka kuku. Mwanzo wanajua kwa vita kila mtu ni adui yako. Sasa huyu Isabella alimhurumia yule manze, manze akachomoka na bunduki akiwa na taa, akampiga marisasi akamwangamiza. Unaona? Akampiga marisasi akamwangamiza. Na yeye akanyeshewa marisasi kufanywa kichungi. Akanyeshewa marisasi kufanywa kichungi. Oh yeah. Isabella. Isabella. Oh yeah. Kamanze kenye macho marembo zaidi, lakini kalipigwa risasi ikachomokea kwa matumbo. Fasta fasta waweze kumchukua hapa barishika basi Isabella. Waweze kumchukua hapa barishika basi kipenda zaidi Isabella. Naye ndiye huyu sasa Javier anamtaka Valentina. Javier anamtaka Valentina naye hacheki na mtu. Anamtaka Valentina. Valentina naye ni maombi tu. Oi Mungu wangu, nasikia venye watu wanapigwa marisasi. Oi, nakuomba tu tafadhali unichukue venye tunabavyo nilivyo. Hata kama mimi ni mtenda dhambi, naomba tu kuchukuliwa tu venye nilivyo. Lakini punde si punde, mtazamaji, wakati tuna baba hapa basi manzi aliweza kumwona Javier akasmile. Unaona? Akasmile. Javier akamchukua Valentina na akatamboroka na yeye. Na unasikia mtazamaji, Valentina alikuwa ameolewa na Anthony Levin. Sasa Anthony Levin aliamua kukomboa kikosi cha kimasenari na hapa barishika basi akaweza kumtuma huyu Ernesto Sanchez.
Aliweza kumtuma hapa barishika basi Ernesto Sanchez akuja tafuta hapa barishika basi masenari na ambaye ako na uwezo wa kuokoa hapa barishika basi bibi yake Anthony Levina. Haleluya. Sikiza, Anthony Levin anaamini bibi yake ni kutekwa, alitekwa nyara na Javier, na kwa hivyo sasa akatumana hapa barishika basi kuweza kukobolewa masenari. Masenari mwenye mtazamaji alikuja kukobolewa ni jamana aliyestarin kwenye horror cinema Jitu, na ambarabishwa wakati wa zamani alikuwa hapa barishika basi ni mwana Special Forces Commando. This time round he is a retired commando. Jina lake kamili ni Jerry Kwarteng. Asante sana Jerry Kwarteng. Jerry Kwarteng mwenyewe ndiye huyo.
Yes.
I'm not
Na ni mniga. Jerry Kwarteng ni mniga.
Business.
Kwa hivyo alikuja akaulizwa, are you still in the business? Bado unafanya biashara? Wakati aliweza kuritaya kutoka kwa kikosi cha wanajeshi, alianza hapa barishika basi kufanya kazi ya kimasenari.
The word is you're a specialist when it comes to kidnapping cases. And you're one of the
Akaambiwa wewe umeokoa hapa barishika basi watu wengi tena zaidi na babasi wametekwa nyara.
I'd say as well that my partner and I are out of the business.
Lakini jamaa alimwambia we are out of business. Siku hizi tumewachana hapa barishika basi na kazi yenyewe hiyo. Sisi tunafanya kazi ya kufunza watu kuojuru.
Sure I can get your attention.
Lakini aliambiwa deal na ambao niko nayo itabidi hapa barishika basi uweze kunisikiza. Deal na ambao nimekuja nayo itabidi basi uweze kunisikiza. Kwa hivyo jamaa wetu akaweza kuita partner yake kwa jina Ryan Sutherland. Ryan Sutherland mwenyewe ndiye huyo.
I'm listening.
Okay, endelea.
Know the kidnapper. It's Javier Morales. Now you might understand why I flew all the way out here just to meet you.
Javier Morales. I thought he's sitting behind bars.
Not anymore.
Ndipo alikuja kufahamishwa hapa barishika basi mwenye na ambaye ametekana nyara ni gaidi kwa jina Javier Morales. Unaona? Javier Morales ndiye na ambaye ameweza kutekana nyara.
Anyway, that's what he
Na mwenye ameteka nyara ni bibi ya mdozi wangu.
About the following proposition. You fly out to meet my boss and talk to him.
Akaambiwa hapa barishika basi mdozi wangu anataka uende uchukue ndege uende mkabonge naye. Akaambiwa hapa kuna 5000, yani kuna $2000 kwa kukubali kunisikiza. Na ukikuja kubonga na mdozi wangu,
Come out to meet my boss, there will be another 2,500 just to listen to him.
Yeah, another 2500 in total zitakuwa hapa barishika basi 5000. Kama hautafurahishwa hapa barishika basi na ile kazi, then uachane nayo.
To fly out and listen to your boss?
Ndipo jamaa wote walimuuliza, yani mnataka kusema mnanilipa $5000 kusikiza mtu peke yake? Akaambiwa ndio hiyo. Kuja upatane na mdozi wangu, ukifika utapata tumekuwekea hapa barishika basi another 2500. Hizo ni $2500. Ukikuja kubonga kwa mdozi wangu utapata another $2500. Kusikiza tu chenye na ambacho mdozi wangu atafanya. Yani atakwambia. Ukikosa kuridhika hapa barishika basi na kazi na ambayo atakupatia, then wachana nayo, lakini the 5000 zitakuwa zako. Enyewe jamaa wetu akaamua kuja kusikiza. Hey, huyu mtu anamwaga mwaga pesa namna gani? Anamwaga mwaga pesa namna gani huyu? Kwa hivyo sasa mtazamaji, jamaa wetu akachomoka hapa barishika basi akaweza kuchomoka kwenye namba kwa alikuwaga, akakuingilia mpaka pahali na ambapo mdozi mwenyewe alipo Anthony Levina. Jamaa wetu alikuingilia mpaka pahali na ambapo Anthony Levin anapoleaga. Washalala. Kwa nini watake kumkoboa kijana wetu Jerry Kwarteng? Wanataka kumkoboa jamaa wetu mwanzo wakati wa zamani he was a special forces commando.
David Garrett, Military consultant for Ortega for many years before he went back to the States.
And now he is retired.
It was him who tracked down Javier Morales 5 years ago. In the last 2 years, he's rumored to have freed more than 100 hostages.
Unasikia? Ameweza hapa barishika basi kuweza kuokoa watu wengi zaidi na ambao hapa barishika basi wamekuwa wamekamatwa. Walikuwa wametekwa nyara, akaweza kuokoa. Miaka 5 iliyoweza kupita, inaaminika hapa barishika basi Dina Babasi alifanya hapa barishika basi Javier Morales aweze kukamatwa. Unaona? Dina Babasi aliweza kufanya hapa barishika basi Javier Morales aweze kukamatwa. Mtazamaji, unajua unashindwa kwa nini hapa barishika basi mimi namuita Javier na hawa wanamuita Javier. Ni kisa na maana hawa wenyewe hapa barishika basi wengi wao ni Maratin. Unaona? Na kwa Latin hakunaga J, hapana, hakunaga kitu kama hicho. Alright. Hata hivyo, Alikuja na kisha timu hapa barishika basi akakaribishwa na huyu Anton Levin.
Have a seat.
Akamuuliza Anton Levin, kwani uko na pesa mingi namna gani bwana? Yaani mtu kukuja tu kusikiza venye na ambavyo unampatia $5,000. $5,000. He. $5,000. Mtazamaji, ukiwa na $5,000 uko na kaploti ya 50 by 100 pale Kamulu ama Joska. Kaploti mafuta mafuta. Alele yaye.
A woman.
Yes, she is. She's my wife.
Akabua huyu ni bibi yangu. Jina lake ni Valentina. Na Valentina ametekwa nyara na huyo mtu. Unamjua?
How well do you know him?
Well enough, I would say.
Akadai mimi namjua vizuri tena zaidi hapa barashika basi Javier Morales.
What is your opinion of him?
Let's put it this way. I have the utmost respect for him as a soldier.
I understand. This soldier you respect so much. This soldier.
Na jamaa wetu akadai kulingana na venye na ambavyo hapa barashika basi mimi namjua Javier Morales. Namuheshimu kama mjeshi. Kama mwanajeshi mimi namuheshimu.
Or from her.
Lakini akaabua huyu mwanajeshi na ambaye unaheshimu ameteka nyara bibi yangu Vafarai. Ha? Hebu imagine mtu akuja ateke nyara bibi yako. Tajira riu ndi matu agakonie. Mtu akienda na bibi yako, sasa hebu niambie utakuwa unapikiwa na nani? Na unajua venye siku hizi wazee tukikaa bila bibi unajua venye tunakufa haraka. Ah, ni vibaya. Mtu ameteka nyara bibi yako. Ah.
So much.
Unajua, nataka unisaidie kuokoa bibi yangu. Nataka uweze kunisaidia hapa basi kuokoa bibi yangu.
Very pragmatic.
Lakini jamaa wetu alimwambia sikiza.
I see the situation and what I can do.
Kulingana hapa basi kabisa na venye na ambavyo mimi najua, watu wote na ambao huwaga wanatekana nyara, huwaga wanatekana, yani huwaga wanateka watu nyara all because of money.
Just rebel movement.
Kwa hivyo,
No matter which group we talk about, it is always about the money.
yeah, it is always about the money. Kwa hivyo fanya hivi, wewe kaa ugoje hao watu wakupigia simu wakwambie chenye na ambacho wanataka. Juu kama wameteka nyara bibi yako, then itabidi hapa basi basi wakuitishe. Unaona? Waweze kukuitisha hapa basi basi ransom. Lakini jamaa alidai nimekaa nikagoja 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 na hakuna kitu na ambapo basi nimeweza kupata. Hakuna information ama hapa basi basi demand zozote nimepata kutoka kwa hao watu.
Even government forces dare go near that area. And to find Javier up there is almost
Ndipo aliweza kufahamishwa, sikiza, unamjua vizuri tena zaidi Javier. Javier Morales anakuwa hapa basi basi na kikosi chake, kikosi na ambacho ni kikosi cha waasi, kikosi na ambacho hapa basi basi ametrain. Ako na kamjeshi mzima, ako na battalion mzima ya wanajeshi upande wa Nicaragua. Mwanzo ako na kamp upande wa Nicaragua. Na kwa hivyo mpaka wanajeshi wa serikali ya Nicaragua hawawezi wakadhubutu kuingia hapa basi basi upande wa Nicaragua kujaribu kumkamata hapa basi basi Javier Morales. Kwa hivyo chenye na ambacho mimi nitaku advise, goja huyo Javier Morales kama ameteka nyara bibi yako atakupigia simu akuambie venye na ambavyo utafanya ili akurudishie bibi yako.
this interested in killing your wife. He
Otherwise, akijua kwamba nakwete hapa basi basi tunamfuata, kitu na ambacho atafanya ni kuua bibi yako. Akijua kuna watu na ambao wanamtafuta, ataua bibi yako. So the best thing ni ukae ugoje. Ni ukae ugoje akupigie simu akwambie venye na ambavyo anataka. Lakini mtazamaji, Modhe alidai ke. Mimi siwezi nikakubali mtu akae na bibi yangu. Kwa hivyo akamwambia jamaa wetu namna gani?
Million.
I'll give you 2 million.
I'm going to pay you $1 million.
$1 million kabla ufanye kazi.
My wife.
Another $1 million ukimaliza kufanya kazi.
If you deliver also
Na juu ya hivyo
Javier Morales, dead or alive, I don't care.
Javier Morales unilete akiwa uhai.
Mr. Guerra.
Unaona? Unilete hapa barashika basi akiwa uhai ama akiwa amekufa. 1 million ni ya kuokoa bibi yangu. The other 1 million ni ya kuniletea Javier Morales, whether dead or alive. Mtazamaji, in the world of history hakuna mtu ameshawahi lipa $2 million ndio bibi yake aokolewe ama bili ya hospitali. Wacha hivyo, hakuna mwanaume mwenye akili timamu anaweza akatoa $2 million ati kwenda kununua bibi yake.
Venye ati unapelekaga mahali ati unapeleka $2 million. $2 million. Pesa kama hiyo ukichukua upeleke pahali kama Dodoli, ukipeleka pahali kama Dodoli utafanya watu wote wa kuabudu waanze kukupigia magoti. $2 million. Lakini mtazamaji, amini usiamini, Anthony Levin alimlipa jamaa wetu $2 million aokoe bibi yake.
Levin.
Kijana wetu akamwambia hapa basi pesa na ambazo unatoa ni pesa mingi sana. Hata kama nilikuwa nimewachana basi na hii kazi ya umasenari, this time round itabidi basi niweze kufanya hiyo kazi. Lakini kabla nifanye hiyo kazi itabidi kwanza niweze kubonga na partner yangu kwa jina Ryan Sutherland. Unaona? Itabidi kwanza niweze kubonga na partner yangu kwa jina Ryan Sutherland. Mtazamaji, nilikufahamisha huyu mudhee, he's a multi multi billionaire. Unaona? He's a multi multi billionaire. Unasikia analipa $2 million ili bibi yake akaokolewe. Bibi ya mtu $2 million. Mimi nikijua wangu hata that bob inaku we haya, hebu niwache kuongea sisikie. Imagine $2 million. Najua wanaume wengi wako hapa wanashindwa, gai huyu mtu kae muroge. Kwani huyu mtu amerogwa ama namna gani?
If we don't make some cash real soon.
Hata hivyo alikuja na kisha timu hapa basi basi akamuita jamaa wetu Ryan Sutherland na akamwambia Ryan Sutherland, manze kuna pesa na ambazo basi tumeweza kuwa kuna pesa na ambazo tumepata na itabidi basi tuweze kufanya kazi. Kwa hivyo alikuja kutafuta hapa basi basi mudhee na babasi anajulikana kama vile Frank Reina. Jina lake kamili basi ni Frank Reina, huyu mudhee shasha. Ala, huyu Frank Reina ni mtu na basi anapitaka kwa boda. Ni mtu na ambaye hapa basi basi waga anapita kwa boda, kisha timu hapa basi basi anakuja kubonga deal na anafanya biashara tofauti tofauti. Na kwa hivyo jamaa wetu alidai kwamba na kote hapa basi basi lazima aweze kupatana basi na yule mdhee kwa jina Frank Reina ili waweze kubonga waone venye na ambavyo basi ile operation itaweza kufanywa. Mwanzo unasikia Javier Morales akona kama jeshi mzima, akona kikosi kizima cha wanajeshi mamasenari wa kukobolewa zaidi upande wa Nicaragua. Hata hivyo alikuja akapatana na Frank Reina wakiwa na binti yake kwa jina Cheyenne.
You got it.
Yeah, hey, Cheyenne.
Last time I teenager, probably 14 or 15.
Mara ya mwisho kukuona ulikuwaga
15.
Ulikuwa mtoto mdogo sana wa miaka 15. This time round umeshakuwa mwanamke anaweza akaitwa bibi ya mtu. Kama vile unajua lazima miaka kama inasoga lazima mtu aendelee kuwa mkubwa. Haya, Cheyenne ni binti yake huyu Frank Reina. Unaona? Ni binti yake hapa basi basi Frank Reina. Hata hivyo, jamaa wetu amekuja kubonga hapa basi basi na huyu Frank Reina ili mudhee aweze kumuelezea venye na ambavyo wataweza kuingia nini kwa camp yake hapa basi basi Javier Morales. Hata hivyo, juu mudhee anajua hapa basi basi zile basement vizuri, aliweza kuchomoa map. Aliweza kuchomoa hapa basi basi rawani star kama hiyo. Kisha akamfahamisha
A lot of bandits around this area here.
Kuna mabandits wengi tena zaidi, kuna mabandit wengi tena zaidi. Manake wakati huo serikali ya Nicaragua kulikuwaga hapa basi basi na mshike mshike, kulikuwaga na hali mshike mshike ya vikosi tofauti tofauti zikitaka kuichukua serikali. Kwa hivyo akafahamishwa hapa basi basi camp yake Javier Morales itakuwa hapo.
Nowadays,
na kuna mabandit,
different rebel groups in the area.
Kuna vikosi tofauti tofauti za waasi
fighting against each other.
Vinapigana hapa basi zenyewe kwa zenyewe. Mwanzo kile kikosi kinataka kuchukua serikali ya Nicaragua. Kwa hivyo vikosi zinapigana zenyewe kwa zenyewe ili kubakia kuna kikosi kimoja chenye kiko na nguvu zaidi. Lakini kikosi na ambacho kinaogopewa zaidi mtazamaji ni kikosi chake Javier Morales. Manake kikosi chake Javier Morales hapa basi kiko mpaka na mama Senel wa kukobolewa, mama Senel kama vile kina Alvarez. Unaona? Mama Senel namba hapa basi basi ni hatari zaidi. Wengine wao wamechomoka hapa basi basi upande wa Ukraine, wengine wamechomoka upande wa Yugoslavia na wengine wakachomoka Russia.
Thought he'd be involved in kidnapping.
Na kwa hivyo hapa basi basi jamaa wetu alikuja na akafahamishwa, tukitaka kuingia kwa kampu yake hapa basi basi Javier Morales, itabidi tukuwe na car created move. Itabidi basi tukuwe na car created move. Hata hivyo Franklin akamfahamisha mwenye namba basi ataweza kuongoza ni huyu manze basi kwa jina Cheina.
With him and his rebels, we have a real shot at winning this thing. So any good news your end?
No, no good news. Manuel is dead. Jason, he's in Chile.
Doing life in some top security prison on a murder charge. Oscar died.
Oscar died?
Died in Lima in a road accident. He ran his car off a cliff.
Sasa walikuja hapa basi kufikiria wataenda kwa ile mission na akina nani. Wakaona wale watu wote na ambao wanajua walikufa. Wale watu wote na ambao walikuwa na wao kwa vikosi za wanajeshi walikufa. Lakini kuna Mrasia moja kwa jina la Victor.
Jesus Christ, Ryan.
Kuna Mrasia moja kwa jina la Victor, na huyo Mrasia anaweza kuwa hapa basi mdedri zaidi. Akiingizwa kwa hichi kikosi itakuwa ni vizuri tena zaidi.
Coke. And Alexander went back to Russia. He now lives in the countryside.
All right, but these are the guys we need. I know that Alexander and I didn't end in a good way, but I think if...
Unaona? Na kwa hivyo akadai hapa basi anataka hapa basi kwenda kubonga na yule Alex. Unaona? Alexander ukipenda. Akadai anataka kwenda kubonga hapa basi na yule Alexander, licha na kuwa yeye na Alexander hawasikizanagi. Lakini Ryan alimuuliza, una uhakika unataka kuchomoka hapa uelekee mpaka Russia kubonga na Alexander, na unajua vizuri sana Alexander venye na ambavyo anakuchukia? Lakini jamaa wetu akadai hivyo ndivyo na ambavyo nataka. Kwa hivyo jamaa wetu akachomoka hapa basi hizo akakuingilia hadi upande wa Russia. Unaona? Akakuingilia hadi upande wa Russia, amekuja kumtafuta Alexander. Kumbe naye Alexander baada ya kuachana basi na kazi ya umasenari, alikuja na kisha timu hapa basi akawa mkulima. Anakuwaga mkulima wa nguruwe. Unaona? Anakuwaga amefuga nguruwe ala zenye hizi. Yule Alexander. Alexander anakuwaga amefunga hapa basi nguruwe ala zenye hizi. Huyu na yeye ni bibi yake.
Is this the farm of Alexander Golod?
Nimekuja kumtafuta hapa basi Alexander. Alexander. Ndiye huyu Alexander. Wacha Alexander muone jamaa wetu. Alimwekelea chuma, cheki. Patwa chuma ya kichwa. Welele yaye. Wekelewa chuma ya kichwa. Ndiye huyu sasa mtazamaji Alexander. Jamaa wetu akamwambia, come on. Listen to me.
To me.
I got a job for you.
I'm listening.
I've got a job.
Niko na kazi. Ati uko na kazi ruwewe mjinga. Unakumbuka hiyo kazi ingine ruwewe uliniacha kwa vita, mimi nitakuua wewe.
Last time was different.
Lakini akamwambia ni kweli, mara ya mwisho hapa basi mimi na wewe kuonana ilikuwaga tofauti. This time round tunafanya kazi tofauti. No politician, no politics. Hii ni kazi ya mtu binafsi, mtu na ambaye anataka bibi yake aokolewe. Lakini Alexander alimkamata akamwambia, ruwewe rukubafu, ruwewe ukijaribu kucheza na mimi rutaona rumotor. Ukijaribu kuleta rujinga kwa kazi rumimi rutafinya finya ruwewe rukichwa rumalize ruwewe mimi hapa nataka mchezo. Alexander yule Mrussian akaabua kuna kibarua, na kwa hichi kibarua kila mtu atapata $100,000.
You'll be back.
$100,000. Ebu imagine ukiwa na $100,000. Hizo ni pesa mzuri. Unaambia nani ruwewe rukubafur? Mimi rupana rutaka kazi yako. Mimi mwenyewe rumakasirika sana. Wewe rukubafur nakuja kwangu nakuja kukura mimi rukasirika. Rewa ni Mrasia, lazima akae akiongea akingorota ngorota. Unaona? Ni Mrasia na huyu Alexander, he is a former Russian Spetsnaz. Akajiunga na kikosi cha masenari. Kikosi cha masenari akaona hakimpeleki vizuri, sasa akawa mkulima wa kufuga nguruwe.
That's the rest after the job. You know where to find me.
Alikuja na kisha timu hapa basi akafahamishwa, in case uweza kubadilisha fikra zako, you know where to find me. Kazi lazima tutafanya. Lakini Alexander alimtazama na kisha akamwambia vavara ishia. Ala. Mtazamaji, hebu sasa hapa bishi tukuje kuona venye na ambavyo mambo yamepolea. Mwanzo hapa upande wa Russia kuna jamaa mwingine na ambaye hapa basi anafanya yani anakuwaga muuzaji wa masilaha. Unaona? Anakuwaga muuzaji wa masilaha. Sasa alikuja akafungua klabu wala hizi ili serikali ikijaribu kufuatilia pahali na ambapo anatoaga pesa, anadanganyana ati pesa huwaga zinatoka kwa nini? Pesa huwaga zinatoka kwa klabu. Lakini ukweli wa maneno ni kuwa mtazamaji, huyu jamaa mwenyewe huwaga anauza masilaha, ndiye huyu, na anapenda mamanzi. Ai, unasemaga unakosea. Wacha muone jamaa wetu hapa basi Jerry Kwarteng. Jerry Kwarteng jina lake la Hall Cinema ni David. Ala. Hey, namna gani Vafarai?
I see you haven't changed a bit.
Kabua hujabadilika.
It's my life.
Jamaa kadai, why change? It's my life. Mimi napenda mamanzi, kwa hivyo wacha ikuwe namna hiyo. Mimi napenda mamanzi na kama kuna kitu na ambacho naweza nikawachana nacho ni haya madawa za kulevya. Bangi, sigara na pombe naweza nikawachana nazo, lakini kuachana na hawa mamanzi, hai, hiyo ni kitu nimejaribu ikanishida. Ni kitu na ambacho nimejaribu na ambayo basi ikaweza kunishida. Hata hivyo alikuja na kisha timu hapa basi kabisa kaweza kumfahamisha huyo mzee kwamba na kwa anahitaji masilaha. Unaona? Anahitaji masilaha. Hapa napo kuna jamaa anatoa fujo. Ah, wewe mimi nakutaka changu vu, lazima ukue wangu. Haya. Munio gĩko gĩa gũtũ. Rrrr, munio gĩko kĩa matũ ĩ. Unakuja kwa klabu yangu unataka mamanze patwa kichwa. Lalea hii. Unakuja kwa klabu yangu unasema ati unataka mamanze changu vu na hata ufiki bei. Kwenda kwanza ukanunue viatu. Unavaa viatu ya mtusha alafu unakuja kwangu kusema ati unataka mamanze changu vu.
So,
Hata hivyo jamaa wetu akaulizwa masilaha zinapelekwa wapi? Akadai zinapelekwa Nicaragua.
Deliver?
Nicaragua. Wakati alisikia Nicaragua,
For who?
It's going to Nicaragua.
Zinaenda upande wa Nicaragua. Za nani? Masilaha ni zangu. Akamuuliza unaenda kumuinda hapa bila shaka basi Javier Morales?
Fucking Javier Morales.
Javier Morales. I hate that guy.
5 years before.
Alichukua milioni zangu 5.
$5 million from me.
Yeah. $5 million. Nilimpatiaga masilaha za $5 million na hajawahi nilipa. Kwa hivyo naweza nikafanya chochote kile kuhakikisha kwamba na kwa Javier Morales amekufa.
So,
Unaona? Juu alininyang'anya $5 million, nitafanya chochote na ambacho hapa basi kitawezekana nihakikishe kwamba na kweti amekufa. Javier Morales ako na milioni zangu 5 na ambazo alikataa kunilipa miaka 5 iliyoweza kupita.
I'll join.
Jamaa wetu akaulizwa, hizi masilaha zenye umeandika hapa una uhakika zitatosha? Kamwambia ndio hiyo. Una uhakika hauhitaji mamisa? Ai. We na wewe misa, kwani unasikia tunaenda kupigana na Osama? Hapana, ukiongeza makoroboshta, mamisa hivi yale ni aje. Hata ukitaka chopa na vifaru manzi nitapata. Alala ye. Wewe. Ashalala. Kisha timu hapa barashika basi mtazamaji, jamaa wetu akarudi hapa barashika basi mpaka kwa akarudi upande wa Cambodia. Mwanzo ni kufahamisha tu kinagaubaga jamaa wetu anapoleaga hapa upande wa Cambodia. Cambodia anakuwaga hapa barashika basi na shule ya kufunza watu Muay Thai. Unaona? Huwaga anafunza hapa bishi Muay Thai wakiwa na huyu Ray na Sutherland. Unaona? Wakiwa hapa barashika basi na huyu Ray na Sutherland.
Nicaragua?
Lakini sasa jamaa alikuja kuulizwa hapa barashika basi Vavarai, una uhakika tutaingia upande wa Nicaragua na watu kama vile akina Alex na tutoke tukiwa uhai? Unajua Alex anakuwaga mvuta bangi. Lakini jamaa wetu alimwambia sikiza, tunaweza tukachukua mama senari wengine lakini hatuwezi tukawaamini. Lakini watu kama vile akina Alex ni watu na ambao tunaweza tukaamini. Unaona?
His camp, and that's only possible with a handful of men we can rely on. All right?
All right.
We can trust Ernesto 100%. Besides, he's the only one I know who knows the way to Javier's camp.
Akafahamishwa hapa barashika basi Ernesto ataweza kutuelekeza. Ernesto mtazamaji ni jamaa mwenye namba basi aliweza kuwapatia masilaha. Unaona? Ernesto, asante sana. Huyo mwenye namba basi aliweza kuwapatia masilaha anajulikana kama vile Ernesto, na unasikia akidai kwamba na kueti Javier Morales ako na milioni zake 5. Kwa hivyo hata yeye angetaka pia kuwa kwa ile operation. Kwa hivyo kina jamaa wetu wakati wakaona wenyewe itakuwa hapa bila shaka basi ni smart. Itakuwa ni smart hapa bishi kama wataweza kuwa na watu kama vile kina Ernesto. Basa.
Llegado el momento.
Juu ya hivyo wanahitaji hapa bila shaka basi mama senari wengine. Si eti wanaenda wakiwa hivi hivi, hapana. Wanahitaji kuwa hapa bila shaka basi watu kama 6 hivi ama 7 ikiwezekana. Na kwa hivyo
Preparen sus apuestas. De este lado tenemos al valiente contrincante. Tenemos el huracán. Vamos a pelear.
Walikuja kutafuta hapa bila shaka basi walikuja kumtafuta wazimu kwa jina la Rosario. Rosario mwenyewe ndiye huyu. Rosario hapa bisha kwa hizi anakuweka kickboxer.
Come on.
Na anapenda kuchezea watu poka. Leo hii walikuwa wanapigana na Kiogothe. Unaona? Walikuwa wanapigana na Kiogothe. We Kiogothe we, wewe. Wewe. Ala, watu wanasema muna bo, lakini punde si punde alikuja akaambiwa wewe kuna kazi na inalipa pesa mingi. He, pesa mingi na tunapigania dhau.
1 second.
Nipatie sekunde moja nikuonyeshe. Kiogothe, nimeitiwa pesa mingi na wewe unakuja kuleta ujinga yako hapa. Cheki venye Kiogothe alifanyiwa. Rrrr, Kiogothe, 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 rrrr, one touch. Kiogothe kuisha maneno. One touch. Anaitwa Rosario. Asante sana. Kisha kuna kamutu, kuna mudhee fulani na ambaye hapa basi anajuaga kila kitu huku mtaani. Unaona? Kuna mtu fulani ambaye basi anajulikana kama vile Kimenywa Lolote. Kuna Kimenywa Lolote.
We're looking for Paco.
There's no Paco here.
Akakuja kuulizwa Vavara yako wapi Paco? Huku hakuna mtu anaitwa Paco. Kumbe huyu jamaa mwenyewe ndiye Paco.
We just need a little bit of information.
Wakadai kuna information ambazo tunataka. Oh, information niko nazo. Aya, wewe. Jamaa anatoa fudoki. Haya, ikalike moda. Rrrr, kisha akaamua kuhepa. Kwenda kuhepa, cheki venye na ambavyo hapa basi alihandwa na jamaa wetu cheki. Ryan Ryan, ethikanye, unaenda wapi? Unaenda wapi nani?
What is wrong with you?
Fuck you, pal.
Okay, tough guy. I just got one question, because I'm a nice guy. I'm going to give you a choice. We can do this the easy.
Niko na swali moja.
Where's Shannon?
I don't know.
Really?
Huh?
Utatuambia pahali yako?
He's in Managua. He's with some bitch.
Akafahamishwa hapa barashika basi huyo mtu na basi mnauliza kwa jina Shannon ako upande wa Managua. Unaona? Ako upande wa Managua. Oe, Vavarai. Ai, simuseme asante, at least nimwambie pahali Shannon nako.
You man.
Semeni asante. Oh, nataka kuambiwa asante. Juu sisi ni nyanya yako eh. Rrrr, asante ndio hiyo. Unataka kuambiwa asante, kuambiwa asante na nani? Haya, sasa wameshafahamishwa kwamba na kweti Shannon ako upande wa Managua. Kwa hivyo walikuja kumtafuta Shannon, na Shannon alikuwa hapa basi mwanajeshi. Unaona? Alikuwa mwanajeshi akalitaya. Baada ya kulitaya akakuja kujificha hapa basi kwa misitu hapa upande wa Managua. Sasa hawa kufika kwake Shannon walipata mama fulani na ambaye hapa basi ni kiwete.
Hi.
Hello?
Is this the house?
Huku ni kwake Shannon na mama anavuta bangi.
I mean, do you know where we could find him?
Unajua Shannon pahali tunaweza tukampata?
Who wants to know?
Wakaulizwa nani nataka kujua pahali yako? Obvious kama ni sisi tunauliza sisi, ni sisi tunataka kujua kwenye yako.
What do you want?
Wakaambiwa kama mnataka kuongea na Shannon. Shannon ako ndani ya nyumba.
That's good.
That's good.
That's really good.
Yeah, kwa sababu ako ndani ya nyumba.
You're not.
Certainly he is. He's in the house.
Yeah, edeni mkaongee na yeye ako huko ndani ya nyumba. Kama kazi yenu ni kutafuta marafiki zenu after miaka 10. Edeni mkaongee na yeye ako ndani ya nyumba. Mtampata hapo akiwa amekaa chini. Lakini kumbe mtazamaji, Shannon alikufa kitambo, na hapa barashika basi chenye kiko zinyo hizi oi. Shannon alikufa kitambo, picha zake ndizo na ambazo ziko kwa ile nyumba, na unasikia mama akiwafahamisha ati kwamba na kweti Shannon ako huko ndani. Lele ya yeah. Hata hivyo wakaweza basi kutengeneza kikosi, wakaweza kutengeneza hapa basi kikosi cha mtu sita. Unaona? Wakatengeneza kikosi cha mtu sita. Kisha sasa multi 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 billionaire, mtu tajiri zaidi, mtu akikohoa hivi kampu mzima ya wanajeshi inakuja kumuuliza kama kuna kitu baya ameona. Kukohoa yake inafanya kampu mzima ya wanajeshi kuja kwake kumuuliza kama kuna ubaya. Anaitwa Anton Levin. Sasa Anton Levin alikuja akitarajia battalion mzima ya wanajeshi, akapata hapa kuna watu sita. Cheki, alianza kuhesabu. Alianza kuhesabu.
1, 2, 3.
Mwanzo alikuwa anatarajia Jamaa wetu atakuwa na battalion mzima.
And five.
5.
We're six.
We are 6.
We got Cheyenne.
Lakini punde si punde kuna hapa barashika basi nani? Kuna Mrasia. Ni wakati anakuingilia. Kumbe yule Mrasia mtazamaji hapa barashika basi ukipenda zaidi yule Alexander. Ni wakati na ambapo hapa barashika basi anakuingilia. Alifurahishwa na kile kibarua. Kwa hivyo ni wakati anadunda. Kwa hivyo sasa ni mtu saba. Akaulizwa watu saba ndio na ambao mnaenda kwa battalion kupigana na battalion mzima yake Javier. Lakini jamaa wetu alimwambia,
Me and the others a reasonable amount, and we'll immediately stop everything.
Kama hujaridhishwa hapa barashika basi na kikosi changu, then utulipe pesa kidogo na tutawachana na hii story yote.
How you gonna do it?
Lakini alimwambia Fafarai, unajua kama jeshi mzima ako na battalion mzima
The whole army.
Mr. Levin,
na mko watu saba peke yake, akaabua wewe venye na ambavyo tutaokoa bibi yako, wachana nayo.
Doing.
Bora upate bibi yako. Borake upate bibi yako. Venye sisi tutaweza kumvamia hapa barashika basi Javier.
Pay us or cancel the mission.
Hiyo Isikuwe shida kwako. It's either you pay us now or you cancel the mission. Haya, akaita gaidi wake basi kwa jina Sanchez. Let a briefcase. 1 million cash.
There it is. $1 million.
$1 million. $1 million. Ndio hiyo. Lakini mzee anaona ai, hii ni kama kumwaga pesa, hii ni kama kutupa pesa. Unaona? Hii ni kama kutupa pesa Favarai.
This is for you.
Akapatia manzi.
Count the money.
Akaabua kazi yako ni kuhesabu hiyo pesa.
Right away, okay?
Uhakikishe kama imefika $1 million. Unaona? Wewe ni uhesabu hiyo pesa, sisi wacha twende tukafanye kazi.
Mr. Levin.
Lakini mzee anamuuliza, una uhakika watu saba mtaweza kupigana na magaidi wake Javier Morales?
Wife. So let's
Akaabua wewe wachana na venye na ambavyo tutapigana na Javier Morales na tutaleta bibi yako. Hata hivyo bishi wakaanza safari shisha. Watenge mtazamaji, hapa ni upande wa Nicaragua. Waingie hapa bishi kwa msitu zaidi pahali na ambapo inaaminika kuna kampa lake Javier Morales. Wakifika kwa lile kampa itakuwa ni kitanzi, kisha hatimaye waweze kuokoa bibi yake Anthony Levina. Unaona? Waweze kuokoa hapa baraka basi bibi yake Anthony Levina. Sasa kikosi kiko na mtu saba. Kuna watu kama vile kina Ernesto, kuna Alexander, kuna hapa baraka basi mtu kama vile Rosario, kuna manze kwa jina Cheina, kuna kijana wetu Ryan, ikiwemo jamaa wetu Jerry Kwatenga. Wote wako Rio Deda. Wote wako Rio Deda. Bila kusahau hapa basi na babake Cheina. Unaona? Babake Cheina vile vile kwa hizi mudhe kwa jina Franklina. Na kwa hivyo sasa mtazamaji ni kukuru kakara. Wakaweza hapa basi kupita kwa milima na mabonde huko bishi farasi zinateremka na kutabaa na kichama na kitabaa na kitabaa. Zikindrabishi kutabaa na kitabaa na kitabaa na kitabaa na kitabaa na kitabaa, huku wanaenda kutafuta hapa basi kampa lake Javier Morales. Na utaona hapa mtazamaji, kupita lazima muache mumehonga wanajeshi. Unaona? Lazima muache hapa basi mumehonga wanajeshi. Wanajeshi basi wa Nicaragua. Hawa ni wanajeshi na basi wanafanyia serikali ya Nicaragua kazi. Lakini unasikia kuna vikosi tofauti tofauti, vikosi vya waasi na ambazo zinataka kuchukua serikali ya Nicaragua. Lakini kikosi na ambacho kinaogopewa tena zaidi ni kikosi chake Javier Morales. Kikosi chake Javier Morales ndicho na ambacho basi kinaogopewa tena zaidi. Hata hivyo waliendelea hapa barishika basi kutabaa na kitabaa na kitabaa na kitabaa na kitabaa na kitabaa na kitabaa na kitabaa, wakaingia sasa Nicaragua. Unaona? Sasa mtazamaji, wako Nicaragua shasha. Ala, wako Nicaragua. Mission Operation Rescue Mission kuingia kwa kampu yake hapa barashika basi Javier Morales, na kisha timu basi kuweza kumwokoa Valentina mwenye na ambaye wao wanaamini kulingana na venye na ambavyo basi waliweza kufahamishwa kwamba na kweti ametekwa nyara na Javier Morales. Unaona? Wao wanaamini kwamba na kweti ametekwa nyara hapa basi na Javier Morales.
Wakaendelea kutabaa na kutabaa na kutabaa na kutabaa. Lakini wakati na ambapo hapa barishika basi wanaendelea kutabaa, wakaona kuna kikosi, kumbe kuna kikosi cha mabandit. Wamejifanya wakulima, lakini hawa ni mabandit. Unaona? Hichi ni kikosi cha kimabandit. Na kikosi chenyewe mtazamaji, kumbe kinawafuata akina jamaa wetu, mwanzo kinataka kuwaibia. Mabandit hivi ndivyo na ambavyo basi wanafanyaga.
What you seen?
They're not farmers.
Ya, hapa kuna watu na ambao wanajifanya wakulima, lakini sio wakulima. Juu ni mkulima mgani anaendaga na bunduki? Mkulima mgani anatembeaga na bunduki? Hakuna mkulima na ambaye basi anaweza akatembea na bunduki. Kwa hivyo hawa watu they are bandit.
Following us for
Yep, we should get rid of them now.
Hawa ni mabandit. Oye, lazima kwanza tuwaone kando. Hatuwezi tuka afford kukaa hapa basi tukifuatafuatwa. Kwa hivyo lazima hapa basi tuweze kuwaona kando.
All right.
Basa jamaa wetu hapa basi Jerry Kwatenga, Jerry Kwatenga, Jerry Kwatenga, Jerry Kwatenga, asante sana Jerry Kwatenga.
Listen. Here's some.
Akaweza kuwafahamisha sasa hapa basi kuna kibarua na ambacho basi itabidi tuweze kufanya.
I want you.
Hapa kuna watu na ambao wanatufuata, kwa hivyo itabidi basi tuonyeshe kanyoni wa ng'ethe ati nini. Itabidi kwanza tuweze kukabidhiana na wao. Lazima wajue sio watu wote huwaga wanafuata vijinga vijinga. Lazima wajue sio watu wote huwaga wanafuata ujinga ujinga. Akina Alexander, akina Rosario wakakuchukulia maposition. Kile kikosi mtazamaji ni kikosi cha mabandit. Hawa ni mabandit. Na sababu kubwa hapa basi ya kukaa, yani ya kukaa wakiwafuata akina jamaa wetu ni kisa na maana wanataka kuwaibia. Hivyo ndivyo huwaga wanafanya. Wanagoja hapa basi watalii wakikuja ati ni kutembea kwa msitu, wanawaibia. Na wamatresi wakaona hapa kuna farasi saba. Unaona? Wao wamefanya uchunguzi wao na wakajua kuna watu saba. Mwanzo hapa kunaonekana kuna farasi saba. Ehe. Mabandit wakaendelea hapa barashika basi kufuata. Hawa ni mabandit wakiongozwa na akina Mnatigui na Mnatinyau. Unaona? Mnatigui na Mnatinyau wako ala zenyewe hizi. Cheki amanino wa Ashalala. Aisha, Munatigui na Munatinyau wako ala zenyewe hizi. Punde si punde walikuja wakapata hapa barashika jamaa wetu wamepumzika.
Hello, black friend.
Hey, tukusaidie namna gani?
Good morning, pretty miss.
Cheki Munatigui venye najifanya kibaraka.
I help you with anything?
Nikusaidie namna gani? Jamaa wetu akamwambia wewe umenikuta. So wewe ndiye ambaye unafaa kuniambia unataka nikusaidie na nini?
Wife is ill. We'll continue riding in a moment.
Oh.
Tuko hapa honeymoon. Oh, nyinyi ni wa Amerika?
Are you tourists?
Yes, we are.
Tuko hapa honeymoon.
Our honeymoon.
So, your honeymoon.
Honeymoon? Kwani hamujasikia kwa huu msitu ni kubaya sana?
As for a honeymoon, hasn't anybody told you that it's very dangerous here?
Mwanzo kuna mabandit. Haya.
Really? They say there's bandits around these parts.
Yeah, inasemekana ati kuna wezi wabaya sana wanagojaga watu wakuje kutembea kwa huu msitu, wanawaibia.
Tourists, you know.
So, itakuwaje bado hamujasikia? Hapa kuna wezi. Lakini kile jamaa watu wanajua vizuri zaidi, hawa ni wezi.
What?
Jamaa watu wanajua vizuri tena zaidi hapa basi kabisa hawa ni mabandit.
American.
Akamwambia fanyeni hivi. Badala ni waue, tokeni hapa mwende. Igua no. Ati utuue. Yaani uko peke yako na unaona venye tuko wengi hapa unasema ati utuue. Ama ni bangi umevuta hauoni tuko wengi?
Where?
Nyinyi mnafikiria mko wengi, lakini mimi ndiye tuko wengi. Sasa cheki mtazamaji venye na ambavyo magaidi walifanyiwa dhariko. Cheki venye na ambavyo magaidi walifanyiwa. Wale mabandita, wale mabandit, jamaa wetu wakakoka bunduki. Huko nawaambia Vavarai, chomokeni wakati na ambapo kuna nafasi.
First, put a bullet in your fucking
Lakini gaidi alimwambia, nitatangulia kukupiga risasi ya kichwa. Risasi ya kichwa. Kisha wakanyeshewa risasi kumalizwa. Wakanyeshewa hapa basi basi risasi kumalizwa. Mnakuja kuletea, mnaletea akina nani? Huh?
Abba anajaribu kuleta mchezo kwa kazi. Why? Mkijaribu kuleta mchezo kwa kazi mtajua sisi ni wanaume na hatutakagi mchezo kwa kazi. Sisi ni wanaume na huwaga hatuchekeshi mtu ikifika hapa basi ni wira. Ala. Wa. Asante sana. Wamewaona kando hapa basi wale mabandit, na kwa hivyo wakasema lazima wataweza kuzika zile miili. Unaona? Itabidi waweze kuzika zile miili kisa na maana.
Quick, let's get out of here. If they find the horses and we're blown, forget about it.
Itabidi waweze kuzika zile miili kisa na maana wanajeshi wake hapa basi Javier Morales, magaidi wake Javier Morales, wakiona miili za hawa mabandit watajua kumekujwa, na wakijua kumekujwa itakuwa ni kitanzi. Kwa hivyo wakachukua miili za wale mabandit na kisha hatimaye wakaweza kuzizika star kama hiyo. Asante sana. Wakazika zile miili za wale mabandit star kama hiyo. Kisha hatimaye sasa mtazamaji, walikuja kujipanga venye na ambavyo sasa wataweza kuvamia kambi lake huyu Javier Morales. Na huyu manzi, Huyu manzi anafanya kazi kwa kambi lake hapa bila shaka basi Javier Morales.
Okay?
Unaona? Anafanya kazi akiwa kama mercenary kwa territory zake Javier Morales. Na kwa hivyo alikuja kuwafahamisha, sikizeni, watu na ambao tunafaa kuogopa zaidi sio wanajeshi wake Javier Morales, ni mamasenari na babasi ameweza kukoboa watu kuchomoka upande wa Yugoslavia na wengine kuchomoka hapa bila shaka basi upande wa Russia. Hao kuchomoka upande wa Russia ndio huwaga wana train masoja wake Javier Morales, na hawa sasa ndio tisho. Kwa hivyo kama ni kuvamia, hatuwezi tukavamia zikiwa nyakati za usiku. Itabidi tuweze kuvamia nyakati za mchana mchana.
Russian fighters.
Kuna Russian fighters.
There are hidden paths and secret tunnels through here.
Kuna secret tunnels na ambazo basi zimeweza kupita hapa bila shaka basi chini kwa chini.
Passageways.
Kwa hivyo tukijaribu kuvamia usiku itakuwa ni noma zaidi. Mwanzo hatujui kama kuna magaidi na ambao wamejificha kwa zile secret tunnels. Na kusema ati ni kwanza ati kuchunguza kwa zile secret tunnels tutapoteza wakati. Kwa hivyo itakuwa simple kama tutaweza kuvamia nyakati za mchana mchana. Lakini maze akaulizwa, yani unataka kwenda kwa maadui alafu uvamie mchana? Ah, ni ulimo. Kama kuna mtu na bezaza mtazamaji ameshikwa na kicheko basi ni huyu Ernesto. Ernesto anashindwa, unawezaje tuambia twende tukavamia nyakati za mchana mchana? Lakini jamaa wetu akawafahamisha, hivyo ndivyo na ambavyo tutafanya. Kama tukivamia nyakati za mchana mchana, yani mchana mchana, basi ndio itakuwa hapa basi easy. Then so be it.
You guys stay here. We'll check it out.
Kama nyakati za mchana mchana basi ndio itakuwa easy, wacha basi na ikue. Basha. Wakajipanga shasha. Alexander mwenyewe ndiye huyo. Asante sana, Alexander mwenyewe ndiye huyo. Zaidi ya kina jamaa wetu sasa waende wakachunguze, waone venye na ambavyo basi kampu lake huyo Javier Morales linapolea. Waone venye na ambavyo basi territory zake Javier Morales zinapolea. Nyakati ni za usiku usiku, ndugu brother mpenzi mtazamaji.
Have to be the
Na hapa ni upande wa Nicaragua. Asante sana, huku ni upande wa Nicaragua.
Scattered in the mountains.
Aliweza kuja na kisha timu hapa basi akaonyesha pahali na ambapo masoja wake Javier Morales huwaga wanatrainia. Unaona? Hapa ndipo na ambapo huwaga wanatrainia. Na tukiweza kuwa ambush wakati na ambapo wanatrain, tutakuwa na advantage. Mwanzo hawatakuwa wamejitayarisha. Itakuwa ni virahisi zaidi kuweza kukabiliana hapa basi na magaidi wake Javier Morales.
His men.
Akawafahamisha hapa basi kutakuwa na venye na ambavyo mnaona kuna watu na ambao wanaweka ulinzi na mchana huwaga kumeweza kuimarishwa, ulinzi unakuwaga umeimarishwa zaidi.
All right.
Kwa hivyo itabidi basi tuweze kujipanga vilivyo. Jamaa wetu akadai kama ni kujipanga, sisi tulijipanga kitambo. Kama ni kujipanga manze, tulijipanga kitambo. Chenye na ambacho tunataka ni Valentina. Tumekuja kumwokoa Valentina na watatupatia Valentina. Watatupa Valentina. $2 million ni pesa na ambazo zimelipwa mwanamke aokolewe. Mtazamaji, ukisikia wanawake ndio huwaga wanarun hii dunia. Ukisikia wanawake ndio wenye dunia, Usije ukadhanie kwamba nakwete hapa barishika basi ni uongo. Mwanzo, hebu imagine mwanaume amelipa $2 million bibi yake aokolewe. Imagine $2 million. Na mimi nikiwa na pesa kama $2 million naenda pahali kama Githurai na nanunua Githurai yote, alafu nabomoa hizo nyumba zote wamejenga, naanza nini kupanda mahindi huko. Naona $2 million nanunua Githurai yote, ama na bomoa naanza kufuga nguruwe. Bwana machizo. Alright. Lakini mtazamaji, hebu tazama uniambie kama huyu mama ni kutekwa ametekwa nyara. Mwanzo hebu tazama wanafanya mapenzi hapa basi na Javier Morales, na inaaminika ati Javier Morales ni kumteka amemteka nyara. Ai, itakuwaje tena? Itakuwaje? Lakini mtazamaji, nilikufahamisha kitambo kwamba na kwa Javier Morales walikuwaga wapenzi hapa basi na Valentina kabla Valentina hajaolewa basi na Levina, Anthony Levina. Javier Morales mwenyewe ndiye huyo Javier Morales, na unaona wanajeshi wake ni wakati na ambapo basi wanatrainiwa, wanajeshi wake ni wakati na ambapo wanatrainiwa na watu kama vile hapa basi akina Alvarez. Why? Ai, alele yaye. Kuna mama zena wengi tena zaidi mtazamaji, na ambao hapa basi wako Alvarez hizi. Kwanza ndiye huyu sasa Alvarez. Alvarez ni moja mdedri tena zaidi kuchomoka hapa basi upande wa Yugoslavia. Wa a sha la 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 ni masenari mdedri tena zaidi kuchomoka hapa basi upande wa Yugoslavia. Wacha kwanza aone wenye na ambao wana train venye wanafanya ujinga. Leo ni kimureka. Huh? Wewe, wacha nikuonyeshe wewe, nivamie. Toka. Wa! Anaitwa Alvarez. Msenare kuchomoka upande wa Yugoslavia. Why? Ni mamluki mtazamaji amekobolewa kuchomoka upande wa Yugoslavia. Lakini mtazamaji, kuna kitu moja na ambacho kina jamaa wetu hawajui. Hawajui kwamba na kuwa eti Valentina sio kutekwa ametekwa nyara. Valentina kwanza anafurahia sana wakiwa na Javier Morales. Mwanzo Javier Morales ndiye kipenzi cha roho yake. Unaona? Ndiye kipenzi cha roho yake, kwa hivyo anafurahia tena zaidi wakiwa na Javier Morales. Alright. Lakini pundi si pundi wase wake jamaa wetu walianza kujiandaa. Mwanzo kumbuka hapa basi huyu manzi aliweza kuwafahamisha ataweza kuwapatia signal. Walala yai ashalala. Huyu na yeye manzi wetu Valentina. Wewe ni manzi aliyeweza kuzaliwa hakika kadhalika. Ni manzi mrembo. Oi. Hawa ndio mtazamaji unasikiaga unyabo wao unachukuliagwa, kisha hatimaye hapa barishika basi unaenda kutengenezwa perfume. Unaona? Unyabo wao huwaga unachukuliwa unaenda kutengeneza perfume. Kumbe yule manzi kwa jina Isabella. Kumbuka mtazamaji, wakati na ambapo hapa barishika basi manzi wetu Valentina alikuwa anatoroka kwa basement zake hapa barishika basi Anthony Levin, kuna manzi alipiga kwa risasi. Yule manzi nikakufahamisha anajulikana kama vile Isabella. Hatimaye basi aliweza kuiaga dunia, na ndio kisa na maana tumeona hapa barishika basi manzi wetu anaenda kwa kaburi fulani. Vunjwa kichwa kumalizwa. Wasee wetu wamekuingilia Operation Mission Rescue Mission kuweza kumwokoa manzi wetu. Ala, Operation Mission Rescue Mission kuweza kumwokoa manzi wetu Valentina. Lakini hawana habari kwamba na kwa Valentina hajatekwa nyara. Kidogo hivi walikuja na kisha sasa hapa barashika basi waka open fire. Walikuja na kisha waka open fire. Bas kitanzi shasha kwa territory zake hapa barashika basi Javier Morales kukachomoka kitanzi.
Víctor, Víctor, Jaime, déjalo. Déjalo. No hay más armas. Jaime, solo es para con esta.
Kukachomoka kitanzi dugo brother, wapenzi watazamaji, kwa territory zake hapa barashika basi Javier Morales. Wacha kwanza asikie ati bibi yake ametekwa nyara. Wacha asikie demu yake ameweza kukamatwa hapa barashika basi na akina jamaa wetu. Wewe. Eh? Utakubaliaje ati demu yangu atekwe nyara na wewe unakuja kuniambia hapa barashika basi ametekwa nyara badala uende ukamuokoe? Hmm? Unafaa kwenda kumuokoa, sio kuja kuniambia kwamba nakote ametekwa nyara. Kabla Vavarai hatuwezi tukafuata vijinga vijinga. Wacha tupite route B, tutafuata hawa watu wakati na ambapo tutaweza kupata nafasi mzuri. Aha. Kidogo hivi. Jamaa wetu alipatana na masenari. Kamatwa akanyongwa. Kaiwoye mama watu kuninyonga. Woi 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 woi.
Niwaacha kukunyoga kwani wewe ulikuwa unataka kunifanyia nini? Eh? Unasema uache kunyongwa Vavarai na wewe ulikuwa unataka kunimaliza. Operation ilikuwa ni kuweza kumchomoa, yani kumchomoa hapa basi basi yule manze kwa jina Valentina. Unaona? Operation ilikuwa ni kuweza kumchomoa hapa basi basi yule manze kwa jina Valentina. Huku nako sasa hapa basi kabisa mtazamaji sasa Alexander, mimi unanigoga alikamkamata vunja kumaliza, anaitwa Alexander. Mimi ni mubaya sana we, tiga kuihuria mucinga tuthie. Wacha kujaza Vavara, ichukua bunduki twende. Lakini kidogo hivi Alexander alipigwa marisasi za tumbo. Alexander alisukumiwa marisasi za tumbo. Woye yae, Alexander amepigwa marisasi za tumbo. Sasa ni jamaa wetu basi kuweza kumanuova na yeye. Ni kijana wetu sasa kujaribu kumanuova hapa basi na Alexander. Kisa na maana sasa Alexander manze hajiwezi tena. Upande wa nje nako ni kitanzi. Upande wa nje ni kitanzi. Welelelelelelelele. Kampa ni lake Javier Morales. Upande wa Nicaragua. Why? Ai. Lakini jamaa wetu anajua hapa basi kibarua chake kilikuwa ni very simple, kuja kumchukua hapa basi Valentina na kisha hatimaye kumpelekea Anthony Levin. Yeye anajua Valentina alikuwa ametekwa nyara na Javier Morales. Lakini mtazamaji, venye na ambavyo uliweza kumpata Valentina, ai hakai kama mtu ametekwa nyara. Valentina hakai ni kama mtu ametekwa nyara. Sasa jamaa wetu akaanza kujiuliza maswali. Kijana wetu akaanza kujiuliza maswali. Wala yaye. Na yeye Alexander manze amepigwa marisasi za tumbo, amepigwa marisasi za tumbo. Akampiga hapa baada basi Ryan.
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 Ryan, where are you?
Mko wapi akina Ryan?
Ryan, do you copy?
We're on the way back.
All right. We couldn't follow, all right? We had to take another route. We'll take the boat.
All right, we'll meet you there, but don't move.
Okay.
Akaweza kufahamisha hapa basi Ryan, sisi tutaweza kuchomoka na ile boat, nyinyi tutaweza kupatana kwa kampa. Chomokeni kivyenu.
All right.
Sasa mtazamaji, cheki naye Alexander venye na ambavyo kimekasirika. Haamini ati amepigwa marisasi za tumbo. Haamini kwamba na kweti amepigwa marisasi za tumbo. Na ni bio bio shasha. Ni wachomoke kitu speed speed, manake sasa hapa bila shaka basi kama kuna mtu ametokwa na wazimu basi ni Javier Morales. Javier Morales akiimagine kwamba na kweti bibi yake ametekwa nyara, anaona hapana, kutakufa mtu. Javier Morales. Oi. Na yeye Alexander huyu alipigwa marisasi za tumbo.
Dies. Now understand, if he lives, we have to slow down. And that gives Javier a chance to catch up. Right?
Come on.
Lakini manzoto alimwambia come on. Nifungue mikono nijaribu kukusaidia. Huyu mtu anahitaji usaidizi. Mimi ni dem, hata nikikimbia utanishika.
Do not try to run.
Akaamua usijaribu kukimbia. Unajua hivyo ndivyo mnajifanyaga ati mumeokoka alafu mkumbe nyinyi ni nini? We, mnajifanyaga mumeokoka kumbe nyinyi ni Wafarisayi. Ujaribu kukimbia uone venye nitakupiga risasi ya mkonyonyo.
They're coming.
Makosa ni kuwa mtazamaji wanafuatwa. Javier Morales anakuingilia na kikosi kizima shasha. Javier Morales anakuingilia na kikosi kizima, mwanzo anataka bibi yake. Javier Morales mtazamaji anataka bibi yake. Ajabu ni kuwa naye jamaa wetu amekuja akamchukua huyu Valentina akiamini Valentina ni bibi ya Anthony Levin. Sasa jamaa wetu alianza kumuuliza huyu Cheyin. Alimuuliza Cheyin, itakuwaje hapa barashika basi huyu mtu tumempata akiwa amekaa starehe na inaaminika kwamba na ni kutekwa ametekwa nyara na Javier Morales. Jamaa wetu akamwambia huyu mtu sio kutekwa, alikuwa ametekwa nyara. Hakuwa ametekwa nyara, hapana, hakuwa ametekwa nyara. Lakini Cheyin anamwambia hapa barashika jamaa wetu tumwache huyu Morasia, mwanzo tukijaribu kumbeba manze tutasrow na tukisrow tutapatikana hapa barashika basi na majangili wake Javier Morales. Jamaa wetu akamwambia I'll never leave him alone.
Why has Javier kidnapped you?
Akaulizwa mbona Javier ameweza kukuteka nyara?
$2 million for you.
Na ni kwa nini mtu alipa $2 million?
Now I understand what's going on. Anthony hired you, right?
Mumelipwa na Anthony Levin?
Please, you don't understand.
Lakini manzi alimwambia, Mimi sijatekwa nyara.
I haven't been kidnapped. Javier and I were in love long before I married Anthony Levin.
Ya, mimi na Javier tulikuwa hapa barishika basi ni wapenzi kabla niolewe na Anthony Levin. Anthony Levin juu ako na pesa akanichukua changu vu akanioa. Ha, jamaa watu walimwambia hizo ni hadithi unapeana. Hizo ni hadithi unapeana na ukimaliza utanyamaza. Mimi najua nikikupeleka kwake Anthony Levin napata another 1 million. Ameshanipatia 1 million dollar. Sasa nikikupeleka hapa basi kwake Levin na Anthony Levin napata another 1 million dollar. Wa! Aisha, elele yaye. Waendelee kuhepa. Waendelee kuhepa kisa na maana hapa basi wanafuatwa videdri tena zaidi hapa basi na watu wake Javier Morales. Javier Morales anawafuata vibaya tena zaidi. Washalala. Alala yaye. Hatimaye basi wakafika mpaka pahali na ambapo wameweza kukampa. Unaona? Wakafika mpaka sehemu na ambazo wameweza kukampa. Akina kijana wetu hapa basi Jerry Kwatenga waliweza kufika mpaka pahali na ambapo wameweza kukampa. Lakini manza alimwambia jamaa wetu, he's not gonna make it, he'll die.
You know,
Huyu mtu atakufa.
I ask myself this question all the time. What kind of people do anything for money?
Huko manza anauliza, ni kwa nini mtu adharau mapenzi ya mtu atikisa na maana ako na pesa? Mtu kama Anthony Levin alinichukua changu vu akanioa. Nikajaribu kumwambia mimi nakuaga na boyfriend. Nikajaribu kumwambia kwamba nakota hapa basi nakuaga na mpenzi mtu na ambaye napenda. Lakini hakunisikiza. Akadai vitu mzuri zinakuaga na wenyewe na yeye ndiye mwenyewe mimi. Ati yeye ndiye mwenyewe wewe. Lakini manza alimwambia ndivyo hivyo. Anthony Levin hakutaka kunisikiza. Naona nilijaribu kubonga basi na Anthony Levin nione kama hapo basi ataweza kunisikiza awachane na mimi, lakini hakutaka kunisikiza. Jamaa wetu akamwambia, wewe endelea na stori zako, ukichoka kupeana stori utanyamaza. Mimi najua wewe ni bibi yake Anthony Levin. Juu hakuna mwanaume mwenye ako na akili timamu anaweza akatoa $2 million mtu aokolewe na ikuwe ati huyo mtu sio bibi yake. Sasa kamwambia mimi sio bibi yake, aliniacha nguvu, sasa ningefanya nini? Mimi ni manze sana nijirima. Ha. Watu akamwambia wewe kula mdomo tu.
Nothing.
Alele yaye. Mwanza anamwambia hakuna kitu na ambacho ningefanya. Akaambiwa okay, hata saizi hakuna kitu utafanya, nitakupeleka kwake Anthony Levin na hiyo itaisha hivyo.
Went along willingly.
Mimi nakupeleka kwake Anthony Levin. Mwanzo amenilipa. Na mimi naamini hakuna mwanaume mwenye ako na akili mzuri anaweza akatoa $2 million mtu aokolewe na kukue hakuna uhusiano. Unaona? Kuwe hakuna uhusiano. Wakati na ambapo wanabonga, ndiye huyu sasa Javier Morales anataka bibi. Mutumia wakwa ni mukunengera. Huyu mazi yenyewe mtazamaji hata anaweza akariga. Imagine wanaume battalion mzima wamekuja hapa juu yake. Wanaume battalion mzima wamekuja hapa juu yake. Ajabu ni kuwa kuna mwingine ametoa $2 million ili aweze kuokolewa. Ai! Huyu manzi ako over the moon. Washalala. Hata hivyo kina jamaa wetu wakafahamishwa sasa hapa basi Javier Morales ameshafika na kikosi chake cha kimagaidi. Kwa hivyo itabidi hapa basi waweze kuchukua maposition.
Javier is coming.
Javier amefika.
Let's go.
Javier Morales amefika. Javier Morales manzi amekuingoria. Javier Morales amekuingoria shasha. Na wakina jamaa wetu wakadai kama amekuja, wacha basi na sisi tumkaribishe. Kama amefika, wacha tuweze kumkaribisha. Hapa ni kwetu na lazima basi tuweze kukaribisha wageni. Mgeni Joe, mwenyeji apone. Ala, mgeni kuja, mwenyeji apone, lakini hapa inaonekana ni kama mgeni atakuja kuzikwa. Ha? Hapa mwenyeji mgeni ni kama atakuja kuzikwa. Mgeni jo uzikwe, mwenyeji abakie kuwa mwenyeji. Asante sana.
Na uchunge. Chunga sana, hapa kuna masenari. Sasa kulichomoka wale Marussian wa Dedri. Cheki. Wale Marussian ambao basi wamekobolewa walichomoka. Chunga sana wewe Ernesto. Ernesto chunga na uchunge tena zaidi. Mwanzo hawa ni wale Marussian wa Dedri tena zaidi. Huyo akavunjwa shingo kumalizwa. Lakini sasa kulichomoka mdedri, cheki. Wala yayi. Kulichomoka hapa basi Marussia mdedri akachomoa bunduki. Maskini wa Mungu Ernesto. Cheki venye na ambavyo alifanyiwa. Ernesto pigwa risasi kumalizwa. Na yeye Ryan akatoka na wazimu. Wewe umepiga Ernesto risasi. Pigwa. Cheki venye gaidi alifanyiwa. Pato atake kumalizwa. Ala, yuaitwa Ryan, lakini Ernesto na yeye ni kuisha maneno. Kwa hiyo Ernesto ni kuisha maneno. We, Ryan hataki mchezo. Ryan hataki mchezo. Ikifika hapo basi ni wera. Wengine wanakuja hapa basi na kiburi manzi, wanapigwa marisasi kumalizwa. Unawezaje kuleta kiburi kwa vita? Hey, Vavarai, unaleta kiburi kwa vita kwani wewe ni kuguni? Aha. Kisha hapa basi kabazidia huyu Javier Morales. Javier Morales anataka bibi yake. Na ukipatana na Javier Morales venye unafanyiwa, chunga sana wewe Cheyin. Cheyin akapigwa risasi, kisha Franklin mwenyewe ndiye huyo. Mzee akamuuliza utanipiga risasi na venye tunajuana? Tunajuana na umeleta hawa watu kwangu. Mzee akapigwa risasi, cheki. Pigwa risasi. Unasema tunajuana na umeleta maadui zangu kwangu. Na kisha timu basi akawatema mate, cheki. Akawatema mate. Pu ndagotua hau ngakorogota wabutha. Onawe pu ndagotua ngakorogota ngoma coka. Ashalala. We, Aisha. Washalala. Walala yaye. Mambo mdogo mdogo. Mambo mos mos. Zaidi mtazamaji, manzi namba hapa basi basi alipigwa risasi, sio Cheyin, hapana. Ni yule manzi namba hapa basi basi anafanya kazi kwa territory zake Javier Morales, lakini akageuka kuwa hapa bishi anawasaidia kina jamaa wetu baada ya kulipwa. Rea na yeye akaona hawa magaidi hawasikia, akachukua kombora na kisha wasee, Happy New Year, asante sana. Anawatupia kombora na anawaambia Happy New Year. Ai, cheki huyu naye vunjwa kichwa kumalizwa. Anaitwa Javier Morales, anataka bibi yake. Siangige, ha, mutanipatia Mainosa Siangige. Mainosa Siangige, hakika mutanipa mutake musitake. Mutanipa bibi yangu mutake musitake. Hayai. Igwa bea wana tibea panya gani na kuita goma tepanya. Kisha akamwona manzi wetu hapa basi akaweza kumuona vizuri tena zaidi manzi wetu Valentina. Na aliweza kumuona hapa basi Valentina ndiye huyo, lakini right on time jamaa wetu Jerry Kwatenga. Jerry Kwatenga alichomoka.
Muéstrate.
Jerry Kwatenga.
What has become of you?
Kijana wetu Jerry Kwatenga.
From freedom.
Uko namuuliza Javier Morales, what happened to you? Ulikuwa freedom fighter. Itakuwaje sasa this time round you are a gorilla? Lakini Javier Morales alimwambia Vavarai, mimi nataka bibi yangu, na badala ya kushinda hapa tukiongea kama wanawake, tufanye hivi, weka bunduki chini tupigane vizuri kama wanaume. Ukatuikirane. Kuja tupigane Vavarai. Weka bunduki chini kuja tupigane, mimi na wewe hakuna hoja ya kuongea sana nani. Haya, jamaa watu akamuuliza kwani unaweza pigana kilo ngapi? Haya. Wacha kilo, mimi nitakupiga gunia 5. Ati utanipiga vita gunia 5. Haya, sawa sawa, kuja unipige hiyo vita gunia 5. Tushawahi sikia vita imepimwa, lakini sijawahi sikia vita inapimwa na gunia. Sijawahi sikia vita ikipimwa na gunia. Javier Morales. Javier Morales. Na kijana wetu Jerry Kwatenga. Jerry Kwatenga. Oka. Simama nani? Guy, unajua wewe ni mweusi sana, hata ukigoga mtu haoni venye anagogwa. Haya, kwani unataka ugogwe na unaona venye unagogwa? Si ndio, at least mtu anaona venye anagogwa. Javier Morales. Eh? Javier Morales. Kabla ufike wa kunipiga, alichukua dhururu. Usijaribu. Pigwa risasi ya mguu.
We, unachukua dhururu unataka kunifanyia nini na dhururu? Wewe. Sina hoja kukuua. Mimi sina hoja ya kukuangamiza Javier Morales. Kwa hivyo akamgonga na Brown na kisha timu hapa Barishka basi akamweka kando. Kumbe maskini wa Mungu na yeye Alexander aliaga dunia. Alexander mtazamaji alikata roho. Oh yeah. Alexander alikata roho. Wangefanya nini wala wangetenda nini? Amededi, amededi. Hakuna kitu na ambacho basi wanaweza wakafanya. Amededi, amededi, and there is nothing they can do about it. There is nothing they can do about it. Ila tu basi kuweka hapa barashika basi mwili wake stara kama hiyo, kisha wanadai alitoka kwa udogo na atarudi kwa ule ule udogo. Ina maana hapa barashika basi mtazamaji, Alexander ni kuisha maneno. Alexander ameaga dunia. Kwa hivyo waliokufa hapa bishini wakati wao wa kukufa ulikuwa umefika. Kwa hivyo hakuna mtu ako na shughuli ati za kushida akiomboleza, hapana. Kibarua cha kina jamaa wetu basi kimeweza kutimia. Wameweza kuaccomplish kibarua. Mwanzo wako na Javier Morales na juu ya hivyo wako na manzi wetu hapa basi Valentina. Kwa hivyo Chayin alikuja akamwambia jamaa wetu, nyinyi itabidi hapa basi muweze kuchomoka. Nyinyi itabidi muweze kuchomoka.
This woman.
Lakini hii yote imefanyika juu ya huyu mwanamke na nashindwa sana. Ni mwanaume mgani huyu anatoa $2 million ati mwanamke akaokolewe? Kwani huyu mwanamke ako na nini yenye wengine hawana? Ni nini ako nayo yenye wengine hawana?
Very much.
Lakini jamaa wetu akadai hiyo hata mimi sijui. Hata mimi sijui ni nini hiyo. Lakini Chaina alimkamata jamaa wetu akamsukumia kiss, cheki. Ala, anamsukumia kiss kama ni kumlepa na mlepo. Haya we, niki. Kwani unanipea kiss changu huvu?
In
Manzi akamwambia in case hatutawahi onana tena.
again.
Hiyo kiss ni ya in case hatutawahi onana tena. Unajua siku hizi sisi wanaume tunaogopa nyinyi wanawake juu. Yai. Acha nisiongee sana. Alala yai. Yaani mtazamaji hapa breakfast jamaa wetu ana shida. Itakuwaje Chain manze ananipatia kiss cha nguvu, lakini manze alimwambia ni ya in case hatutawahi onana tena. Hata hivyo wakamchukua hapa basi Javier Morales pamoja hapa basi na manzi wetu Valentina, ni kumpeleka sasa hadi kwa boda. Kumbuka hapa mtazamaji ni upande wa Nicaragua, huku ni upande wa Nicaragua. Sasa ni kumpeleka hadi kwa boda, kisha timu hapa basi aweze kumuita Mr. Anthony Revina, waweze kumuita Anthony Revina ili Anthony Revina aweze kuwapatia hapa basi pesa na ambazo ziliweza kubakia, kisha na maana wao wamefanya kibarua chao na waka accomplisha. Kwa hivyo ikabidi hapa basi waweze kumkamata huyu Javier Morales mwenyewe ndiye huyo. Sasa Javier anashindwa. Sasa kwani ni makosa gani mtu akioa bibi mrembo? Makosa iko wapi mimi nikioa bibi mrembo? Mwanzo bibi yangu ameshachukuliwa na tajiri, na huyo tajiri ajabu ni kuwa anataka kuniua juu ya bibi yangu. Inawa mtazamaji, hakunaga noma kama kuoa bibi mrembo. Ukiwa mwanaume na unapataka wale wanaume wengi wanakufaga haraka ni wenye nabo wako na bibi warembo juu ya stress. Mimi sikwambia ati usioe bibi mrembo, lakini ujue hai hai. The more unaoa mrembo, the more utakufa haraka. So wewe mwanaume ndiye mjanja. Mtuachie wale warembo, nyinyi muoe hawa wengine wako na sura zao private. Haya, sawa sawa. Ikawa hapa basi mtazamaji ndivyo hivyo, ni kuweza kumchukua hapa basi Javier Morales na kisha kumpeleka sasa kwa boda. Kama ilivyo kawaida, ukifika hapa basi pale kwa boda lazima hapa bishi uweze kutoa kakitu. Hapa napo kuna mudhee ako kwa boda na anataka kupita bila kukaguliwa na wanajeshi. Mudhee anasema ni ulimo. Mnanishikashika aje? Ati unakwenda wapi kijana? Unakuja hapa kusema ati ni ulimo. Ni ulimo kitu gani? Unaambia nani ni ulimo? Mudhee aliwekelewa mateke. Imagine ukienda kuambia mwanajeshi ati ni ulimo. Utafanyiwa majambo za. Hata hivyo, jamaa wetu alikuingilia, kisha timu basi akatoa kitu kidogo. Wakakubaliwa kupita kwa boda. Ai, Mpaka wanajeshi hawaamini kuona ati huyu ni Javier Morales. Huyu ni Javier Morales, yule mtu na ambaye amesumbua serikali ya Nicaragua vibaya zaidi. Ala, huyu ndiye yule mtu na ambaye basi ameweza kusumbua serikali ya Nicaragua videdri tena zaidi. Itakuwaje sasa tena hapa basi amekamatwa? Ai, na serikali imejaribu kumkamata ikashindwa. Kwani huyu mtu na ambaye hapa basi amelipa Javier Morales akamatwe ni nani? Kumbe mtazamaji, nikufahamishe kinagaubaga, huyu mzee kwa jina Anthony Levin ni tajiri kuliko serikali ya Nicaragua. Sikiza, Anthony Levin ni tajiri kuliko serikali mzima ya Nicaragua. Yeye akiwa peke yake ni tajiri zaidi kuliko serikali ya Nicaragua. Anthony Levin abana machizo. Congratulations. Kama umefaulu kukamata huyu wazimu, wewe ni mdedri.
Yeah. This man, unfortunately.
Lakini mtazamaji, kuna kitu moja jamaa wetu anajua. He is a soldier and he knows how to respect other soldiers. Akapatiwa the other $1 million yenye ilikuwa imebakia. Unaona? Akaongezwa basi ile $1 million na basi ilikuwa imebakia. Na huko anamuuliza mzee, kawe bia nyingi atia? Ai, kamwambia mimi pesa yangu watu wakitaka kuihesabu pengine ipelekwe upande wa Uganda, wa raia wote wa Uganda waambiwe waihesabu. Na ajabu ni kuwa wote watakufa kabla hawajawahi maliza kuihesabu. Kumbe mtazamaji, hawa na wao walidai hapa basi Javier Morales auawe. No, ilisemekana Javier Morales auawe. Jamaa wetu akamwambia, don't you, usijaribu.
Never agreed to this.
We never agreed to this. Uliniambia niweze kuokoa bibi yako na nikulete hapa basi Javier Morales. Lakini hakuna hapa hali uliniambia unamleta hapa umuue.
Ben.
Wewe ni wangu. Anaambia maze wewe ni wangu. Lakini maze alimwambia mimi sio wako. Mimi ni wake Javier Morales. Pigwa risasi na jamaa wetu. Ala, unajaribu hapa basi kuleta fujo kitu gani? Kama mwanamke amekukataa, wacha akae na mwenye na ambaye anataka. Jua kuheshimu wanawake. Mwanamke akisema hakutaki Vavarai, wachana na yeye. Kwa lugha ya mtaa, ukiwachwa kubali kuachika. Unaona? Kwa lugha ya mtaa ni ukiwachwa ukubali kuachika. Sasa wewe ni tajiri unakuja hapa basi na mapesa zako, unanyang'anya watu wapenzi wao. Yaani mtazamaji, jamaa yetu, he is a soldier and he knows how to respect other soldiers. Anajua Javier Morales is also a former Special Forces Commando. Na hangekubali auawe na raia. Hicho ni kitu na ambacho jamaa wetu hangekubali. Ukurea akamuuliza, what the fuck are you doing, man?
I know what I'm
Ni nini unafanya? Jamaa wetu akamwambia, I know exactly what I'm doing. Najua chenye na ambacho nafanya. Akamfungulia Javier Morales wakiwa na Valentina. Akamwambia Javier Morales, nataka uchukue farasi wewe na huyu manzi wako uende kabla.
You better say nothing though, before I change my mind.
Yeah, uchomoke hapa na usijaribu kusema chochote kabla nifikirie kitu ingine. Nataka uchomoke hapa bila shaka basi aras nyo hizi. Nimekuacha ukiwa uhai. Mwanzo huyo mwanamke ameonyeshana anakupenda. Huyo mwanamke ameonyeshana hapa bila shaka basi anakupenda. Amewacha mtu na ambaye ni multi multi billionaire. Mtu na ambaye ni tajiri kupindukia mpaka ni tajiri kuliko serikali ya Nicaragua juu yako. Hiyo ndio maana nimekuacha ukiwa uhai. Umchukue Valentina uchomoke na yeye. Mimi nimefanya kibarua changu na nika accomplish. Pesa zangu nimepata. Chukua manzo wako, wewe ishia. Mimi sikuwa na anything personal na wewe. It was nothing personal, it was just business. Unaona? Haikuwa hapa bila shaka basi kitu yoyote personal, ilikuwa tu ni biashara. Kisha jamaa wetu akachukua hapa bila shaka basi farasi yake stara kama hiyo basi wakiwa na Ryan, kisha hatimaye wakaamua kwenda shughuli zao. Ala, kaamua kuchomoka kuelekea shughuli zao jamaa wetu Jerry Kwarteng wakiwa na Ryan Sutherland. Lakini hata hivyo bishi ndugu brother wapenzi watazamaji, mission yake jamaa wetu Jerry Kwarteng ni accomplished. Nami hapa Ma Studio nikicheki ruti kando kabisa, naona pia mission yangu ni accomplished.
The Glorious Seven Reloaded. Dakika ni za mwisho mwisho.